Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala sadiqil amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kama tulivyoanza wiki iliyopita kuzungumzia kuhusu baadhi ya itikadi za Mashia, na lengo kubwa ni kutaka kueleza mambo haya ili tuelewe wasioelewa. Na leo insha Allahu taala tutazungumzia kuhusu kipengele kimoja peke yake. Kipengele chenyewe ni kipengele cha maimamu wa Kishia. Mashia wana majina mengi ambayo yote yana maana moja. Wanaitwa Rafidha, wanaitwa Imamia, wanaitwa Shia, Ithna Asharia. Sasa sababu ya hao kuitwa Shiatu al-Imamia ni kwa sababu wana maimamu 12. Hawa maimamu 12, wa mwanzo ni Ali radhiallahu anhu. Kwa ina maana kuwa mashia kwao kwanza, hili jambo nitakuja kulizungumzia kivyake, hawaamini ya kuwa Abubakar ni khalifa, wanaona kuwa hafai kuitwa khalifa, na Umar pia hafai, na Uthman pia hafai. Kwa kwao khalifa wa kwanza ambaye ndio imamu wa kwanza ni Ali. Hapo ndo maimamu wa kishia wanaanzia Ali, kisha mtoto wake Hassan, kisha mtoto wake Hussein, kisha baadaye sasa Ali Zainul Abidin, wakiendelea hivyo mpaka maimamu 12. Sasa lengo langu lakini si kuwazungumzia hawa maimamu, ni kuzungumzia itikadi ya mashia kwa hawa maimamu. Kwanza kabisa mashia wanaamini ya kuwa hawa maimamu 12 ni maimamu ambao wanajua ghaib, na hii ni itikadi ambayo sisi tunaipinga kuwa hata mtume mwenyewe hajui ghaib. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye Qur'an, qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Allah anasema qul la ya'lamu, sema hakuna yeyote ajuaye, man fi samawati wal ardi, chochote kilichoko mbinguni wala ardhini, al-ghaiba, ambacho ni ghaib, illa Allah, isipokuwa Allah. Lakini sasa nitasoma baadhi ya maneno ambayo yanapatikana kwenye vitabu vya Kishia. Qala al-Imamu Jaafar as-Sadiq, kuna maneno ambayo yampokewa ya kuwa aliyasema ni Jaafar as-Sadiq. Jaafar as-Sadiq kwa maimamu ni imamu wa sita. Jaafar as-Sadiq kwa Mashia ni imamu wa sita. Sasa wanasema kuwa alisema haya maneno, na haya maneno yanapatikana kwenye kitabu cha Usulul Kafi Lilkulaini, juzu ya kwanza ukurasa wa 165, ya kuwa huyu mmoja katika maimamu wao alisema hivi: nahnu khuzanu ilmu llahi, sisi ndo hazina ya ilmu ya Allah. Yani elimu yote ya Allah iko kwetu sisi maimamu. Kwa hivyo yeyote anayetaka kujua elimu yoyote ambayo haijulikani isipokuwa na Allah peke yake atuulize, sisi tutamwambia. Nahnu tarjamatu amri llahi, sisi ndio tafsiri ya maneno ya Allah. Kwa hivyo hao utapata kuwa tulisema licha ya kuwa tunatofautiana nao katika Qur'ani, lakini hata katika kutafsiri Qur'ani pia tunatofautiana nao. Kwa tafsiri ambazo sisi tunazijua si zile ambazo hawa wanazijua. Kwa sababu gani? Hawa wanaamini kuwa tafsiri ya Qur'ani inatakiwa itoke kwa maimamu wao peke yao. Kisha akasema nahnu qaumun ma'sumun, sisi ni watu ambao ni maasum, yani hatufanyi madhambi, si madogo wala si makubwa. Umira bitaatina wa nuhiya an masiyatina, ulimwengu ama umma umeamrishwa kututii sisi na umekatazwa kutuasi. Haya ni maneno ambayo yanaenda kinyume na itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa, wakiamini ya kuwa sisi tunaamini ya kuwa mtu ambaye ni maasum ni mtume peke yake. Mtume ndio amehifadhiwa na kutotenda madhambi katika dini, lakini asiyekuwa mtume hakuna ambaye ni maasum. Pili, sisi tunaamini hata mtume mwenyewe hajui ghaib, mtume mwenyewe hajui ghaib, lakini hao mashia wanasema kuwa maimamu wao wanajua ghaib. Jambo la pili ambalo pia mashia tunatofautiana nao katika hao maimamu ni kuwa maimamu hao mashia wana itikadi ya kuwa Hao ni bora kuliko manabii. Maneno ambayo yamepokewa kutoka kwao kwenye kitabu kinaitwa Mir'atul Uquli fi Sharhi Akhbari Ali Rasuli, mtunzi wake anaitwa Al-Majlisi, mmoja katika mashekh wakubwa, maimamu wakubwa wa Kishia, juzu ya pili ukurasa wa 290. Anasema hivi, anasema ya kuwa wa annahum afdalu wa ashrafu, wa annahum afdalu wa ashrafu min jami'i al-anbiya'i siwa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. An hadha al-kalam qalahu al-Majlisi fi kitabihi Mir'at al-Uqul. Al-Majlisi akasema kwenye kitabu chake hicho Mir'at al-Uqul ya kuwa wa annahum, na ni kwa kuwa kwa hakika hao maimamu wao afdalu, hao ni bora zaidi, wa ashrafu, na wana utukufu zaidi, min jamii al-anbiya, kuliko manabii wote, siwa isipokuwa tu nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni kinyume na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa hadithi sahihi, la yaqulanna ahadukum, asiseme mmoja wenyu, ana afdalu min Yunus ibn Matta, ya kuwa yeye ni bora kuliko Yunus ibn Matta. Kwa nini? Kwa kuwa Yunus tunajua kisa chake, alitumwa kwa watu wake, lakini kisha alipoona kwa watu wake hawamsikizi akaondoka na akawa amewacha kwa hasira, na alipoenda kupanda jahazi akaliwa na samaki ambao ni tewa, na mwisho tena akatupwa kwenye ufukwe. Kisa kirefu ambacho wengi wetu tunakijua. Sasa kuwa huyu Nabiullahi Yunus alitumwa, lakini akawa ni mwenye kukasirika na akaacha watu wake, kazi ambayo ametumwa akaiacha akaenda kwingine, hilo lisiwe sababu ya mtu kuona kuwa yeye atakuwa ni bora kuliko Yunus. Kwa nini? Kwa sababu Yunus ni nabii, vyovyote iwavyo yeye ni nabii na atakuwa ni bora kuliko mtu mwingine yote ambaye si nabii. Lakini hawa wanasema kuwa maimamu wao ni bora kuliko manabii. Jambo la tatu, hawa wanasema ya kuwa katika kitabu ambacho kinaitwa Misbahu al-Fuqahati li Abil Qasim Al-Khui, huu ni mmoja katika mashekhe wakubwa pia wa Kishia, juzu ya 5 ukurasa wa 33. Amesema maneno mengi, lakini kile ambacho nataka tu nikigusie ni kimoja, ni kuwa akasema ya kuwa maimamu wao wahumu sababu fil khalqi, ya kuwa maimamu wao ndo sababu ya kuumbwa. Idh laulahum lama khuliqa an-nasu kulluhum, akasema kuwa lau kama si hao maimamu basi watu wote hawangeumbwa. Wa innama khuliqu liajlihim wa bihim wujuduhum, si vinginevyo kwa hakika wameumbwa kwa ajili ya maimamu na pia wanapatikana hapo ulimwenguni kwa ajili ya maimamu. Akasema maneno mengi ambayo ni kinyume na itikadi yetu, na sisi tunajua kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an, aya ambayo ni maarufu zaidi kwetu sisi sote, Allah anasema ya kuwa wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun, aya ya 56 Suratu Dhariyat. Allah anasema wala sikuumba majini wala wanadamu isipokuwa ni kwa ajili ya waniabudu. Wala Allah hakuumba mwanadamu wala jini kwa ajili ya mtu mwingine yeyote isipokuwa ni kwa ajili ya ibada. Lakini hawa wanasema kuwa kama vile watu nasema kuwa watu wa bid'a wao wanasema maneno haya katika maulidi yao ya wakisema ya kuwa eti sisi tu tumeumbwa kwa ajili ya mtume na hilo jambo tunapinga. Sasa hao pia wanasema kuwa si mtume bali tumeumbwa kwa ajili ya hawa maimamu wao, jambo ambalo ni kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyoeleza kwenye Qur'an. Kwa ufupi ni kuwa jambo hili la maimamu ni moja katika chanzo kikubwa ambacho kimeleta tofauti kati ya Mashia na Ahli Sunna, na ndio sababu nitakuja kuzungumzia jambo hili ili nitoe baadhi ya dalili ambazo Mashia wanazitumia kwa kuonesha kuwa aliyefaa kuwa kiongozi baada ya mtume ni Ali, wala si Abubakar wala Umar wala Uthman, alikuwa anafaa awe Ali. Nitakuja kueleza baadhi ya dalili ambazo nazitumia, kisha baadaye nitoe dalili ambazo zinatumika kuonesha kuwa Abubakar alikuwa anafaa kuwa kiongozi. Lakini pamoja na kuwa alikuwa anafaa, lakini pia masahaba hawakutumia hizo dalili kwa kumteua moja kwa moja Abubakar, bali kilichotumika kuteua Abubakar ilikuwa nini? Ni Ijma, yani ni itifaki ya maswahaba waliafikiana kwa sasa tumteua Abubakar, na wakamteua kweli, baada ya ushauri wa nani? Wa Umar, kuona kuwa tumteue nini? Abubakar. Na ilikuwa ni baada ya kutokea mzozo kati ya Ansar na Muhajirun, kawa kila mtu anataka kuwa kiongozi upande wao. Kwa jumla ni kuwa sasa tukitaja hizo dalili ni utajua kuwa ni Mashia wanatumia maneno ambayo ni ya Mtume, lakini ambayo hayamaanishi kile ambacho wanalazimisha kiwe hivyo, ili ionekane kuwa Ali radhiallahu anhu alidhulumiwa na Bakar na Umar na Uthman, na kisha baadaye sasa yeye ndo alihusiwa na Mtume kuwa khalifa ama kuwa kiongozi, lakini haikuwa hivyo. Na hapo ndo chanzo sasa cha masahaba kuanza kuonekana kuwa hao hawafai. Kwa nini? Kwa sababu eti walienda kinyume na wasia wa Mtume. Jambo ambalo sisi katika Ahlus-Sunna wal Jamaa itikadi yetu katika kuchagua kiongozi kuanzia kwa Bakar na viongozi wote, sisi tunaamini ya kuwa kiongozi, jambo la kuchagua kiongozi, Mtume alipokufa aliwacha umma waone kuwa ni nani ambaye ana sifa za kuwa kiongozi kisha wamchague. Hivyo ndio vile Mtume aliacha, ingawa alikuwa ameashiria baadhi ya dalili za kuonesha kuwa yule anayestahiki zaidi kuwa kiongozi baada yake ni fulani, lakini hakumtaja moja kwa moja. Na kwa sababu ya ishara hizo na taufiki Allah ndo akachaguliwa kiongozi baada ya Mtume akawa ni Abubakar. Lakini kwa ati Mtume alitaja kabisa kwa fulani wa kiongozi sarihan, hakuna hiyo. Lakini sasa pamoja na hivyo, lazima kuna hoja ambazo unaweza ukasikia Mashia wanazitaja na ukashindwa kuzielewa kwa sasa hizo hoja zinajibika vipi, na je kuna hoja kama hizi kwa Abubakar pia? Alafu kisha baadaye msimamo wa Sunna kuhusu kuchaguliwa kiongozi ni upi? Kwa Mashia wanasema kwa kiongozi kwanza ni katika misingi ya dini, bali wanasema ni katika nguzo ya dini, na kwa hivyo kiongozi hafai kuwa kiongozi mpaka kuwe kuna dalili ya kuwa yeye ndio kiongozi, yani iwe kuna aya ama hadithi kutoka kwa Mtume. Na kwa maana hiyo wanasema kwa sasa Mtume hakufa isipokuwa alikuwa ameshasema kuwa Ali awe kiongozi. Hizo dalili zipi tutakuja kuzieleza. Lakini pamoja na hivyo sisi tunaamini ya kuwa hapana, kiongozi ni jambo ambalo kweli ni muhimu katika Uislamu, lakini jambo hilo ni Waislamu huwa wanateua anayestahili kuwa kiongozi kwa zile sifa ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza. Lakini pamoja na hivyo, jambo la uongozi Mtume atuambia hata kama atatokea mtu achaguliwe ambaye hana sifa za kiongozi lakini ashakuwa kiongozi, Mtume anatuambia kuwa ni lazima sisi tumsikize na tumtii. Hadithi maarufu zaidi ambazo mara nyingi huwa tunasoma, hadithi ya Irbad ibn Sariya. Mtume anasema alipokuwa ametoa mawaidha siku moja asubuhi, kisha mawaidha ikawa ni makali, masahaba akawa wanaona kwa mbona mawaidha ni kama ndio mawaidha ya mwisho kwa Mtume. Wakamwambia Mtume, tuhusie. Mtume akahusia kuwa alaikum usikum bitaqwallah, kwanza kabisa na usia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili Mtume akasema wasam'i wat-ta'a, na nawahusia muwe ni wasikivu na muwe watiifu kwa kiongozi wenyu yeyote awaye. Wa in ta'ammara alaykum abdun habashiyun, Mtume akasema hivyo, hata kama kiongozi atakuwa ni mtumwa kutoka Wahabeshi. Hapa Maulama anasema maana yake nini? Maana yake ni kuwa katika sifa za kiongozi hafai kuwa mtumwa. Lakini kwa nini Mtume akataja mtumwa? Ni kutaka kuonesha kuwa hata kama kiongozi hana sifa za kuwa kiongozi, lakini maadamu ashachaguliwa na kuwa sasa yeye ndio kiongozi rasmi, ni asikizwe na atiiwe. Na kisha Allah atajalia baada ya kuondoka kwake huenda akaja yule ambaye ndio anastahili zaidi na akaongoza. Lakini maadamu huyo ndio sasa wakati huo ni kiongozi na watu wote wamemchagua ama watu wengi wamemchagua, basi waliobakia hawana lingine isipokuwa ni kumsikiza na kumtii. Lakini pamoja na hivyo, Abubakar ana sifa zote za kuwa kiongozi. Umar pia alikuwa na sifa zote za kuwa kiongozi. Uthman pia alikuwa na sifa zote za kuwa kiongozi, pamoja na Ali pia na waliokuja baadaye. Lakini pamoja na hivyo tunasema kuwa jambo hili ni jambo ambalo ndio chimbuko hasa la tofauti kubwa kati ya Mashia na Masuni. Sasa hizi ni baadhi ya itikadi za Mashia kwa maimamu wao. Lakini sasa kuhusu Ali na Abubakar na nani ambaye alikuwa anafaa kuwa kiongozi, na je hoja zipi ambazo zinatumika pande zote mbili, Inshallah tutakuja kuzungumzia hilo wakati mwingine Allah akitujalia, ili tusirefushe sana kikao chetu. Kwa sasa, pamoja na hivyo, sisi ndugu zangu Waislamu tunaeleza haya mambo. Lengo kubwa kama nilivyosema mwanzo ni kwa sababu ya kuwa mtu asije akahadaika ama akaghurika na mashia wanavyoongea kwenye mitandao, ama akachukua kitabu cha kishia akasoma, ama akawa amechukua amepata mmoja katika mashia akawa anaongea naye, kisha akamshawishi kwa maneno ambayo ni ya kando na akawa haelewi ni mambo yapi ya kimsingi ambayo ndio tofauti yetu sisi Ahlus Sunna Jamaa na hao mashia. Ama akakuhadaa na baadhi ya hadithi za Mtume akastafsiri kwa tafsiri ambayo si sahihi, na wewe haujui tafsiri hizo hadithi, kisha ukaanza kuona ah, kumbe ni hivi na haya maneno ya Mtume, tena kutajia kabisa kwa hii kwenye Bukhari ama kwenye Muslim, lakini kumbe ni hadithi ndiyo, lakini amekutafsiria sivyo hivyo. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ya sisi kuona kuwa lazima tufanye nini, tuwe na jukumu la kuelezana kuhusu mambo ya kimsingi ambayo ndio tofauti yetu na mashia kwanza, na pili tugusie baadhi ya hoja zinazotumika katika hayo hayo mambo ya kimsingi, hoja ambazo kwa hakika si sahihi na zingine ni sahihi, lakini tafsiri yake wanatafsiri kimakosa, ili tuwe wazi na tusije tukawa ni wenye kupotoshwa ama kuhadaika na njia ya kishia na ikawa tunaona kuwa kwa sawa ama tukaifata. Na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuongoze katika njia sawa na tuweze kuifata, na njia batila tubainishie na tuweze kuepuka. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.